Salama, habari yako?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Watu angalie mbele. Eti Nimeona wengi sana wamevaa hizi kofia.
Ah, sawa.
Ni sare ya leo, ni wanakamati, ndugu ama ni nini?
Hii ni sare ambayo tuliandaa na kamati. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati, tulikubaliana na mama tuandae sare ambayo wamama wote watapendeza. Kwa hiyo tukakubaliana kuwa wote leo tuwe na hii off white, alafu juu tukatafuta kofia ambayo kila mtu atavaa na itampendeza.
Eti sana.
Si unaona tumependeza? Yeah.
Tulianza na kibao kata, leo tupo kwenye kitchen party.
Ndio.
Kipi cha kuzungumza kuhusiana na siku hii ya leo?
Yaani siku ya leo tumeandaa kwa ajili ya kufurahi, kwa sababu watu wengine wanadhani kitchen party ni kuja kumfunda bibi harusi. Hapana. Tupe leo kwa ajili ya kufurahi na mama, sisi wa mama na mabinti wafurahi na mwenzao. Kwa hiyo leo ni kucheza, kunywa na kufurahi na mama na watu wote kwa pamoja. Hakuna ile kuwa sijui unakuja kufunda mtoto kwenye ukumbi, hiyo haipo. Ni kufurahi. Na mimi nikiwa kama mwenyekiti naambia kuwa leo mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri sana. Yaani leo ni kunywa, kucheza na kufurahi.
Sawa, kitu gani labda leo cha tofauti tutakipata huku ndani kwenye hii shughuli ya kitchen party ya Nandy kama wanakamati ambavyo mmejipanga?
Wanakamati tumejipanga vizuri sana kwa ajili ya kumpa binti yetu zawadi. Huwa ni mila tu ile ya kwenda kumpa binti zawadi za jikoni, hasa vifaa anavyotumia jikoni vya ndani, ili binti yetu tunamwambia kuwa ukienda nyumbani unakuwa na vitu kama hivi, una mume anakuwa una vya kumwandalia mume wake na vya kuwa na yeye mwenyewe. Sio kama tunasema Nandy hakuwa na uwezo wa kununua hivyo vitu, lakini sisi kama wazazi, mama, marafiki wa mama yake, tunaona ni vizuri tukampa mtoto wetu vitu hivi kama zawadi ambayo ametufurahisha. Zamani vitu vilikuwa vinafanyika kwa makabila tofauti tofauti, labda Wazaramo ndio ilikuwa binti akiolewa anunuliwe kitanda, anunuliwe kabati, anunuliwe nini. Kwa makabila ya sisi Wapare nini ilikuwa ni vitu sio vya kawaida. Lakini jinsi maisha yanavyoenda, tumekaa tumeona hata sisi tunastahili kumpongeza binti yetu. Tunafanya hivi ni kufanya kumpongeza binti, kumuonyesha kuwa tunafurahia kwa ulichokifanya. Kwa sababu ni watoto wengine wangeweza kuchukuana tu na Billnass wakaenda na mwenzie wakakaa tu ndani bila kutushirikisha wazazi, lakini wametushirikisha. Kwa hiyo kwa furaha tulionayo tunaamua kufanya kitu kama hiki.
Eti. Mama ulivyozungumzia zawadi, si kitchen party, vitu vya jikoni, sijaona mpaka sasa zawadi yoyote. Labda
Sio lazima vitu tuvilete hapa ukumbini tuvianike anike, hapana. Yaani hiyo sio kawaida, sio kila mtu anafanya hivyo. Sisi zawadi zetu zipo, tunaweza tukamkabidhi tu risiti, tukamkabidhi vitu, lakini sio lazima tuvilete hapa tuviweke, vitavunjika, vitaharibika. Kwa hiyo hatukutaka kufanya hivyo.
Sawa. Mimi nikushukuru, tuendelee kuenjoy na kumsubiria Nandy ili tuone leo amependeza vipi.
Asante sana na nawakaribisha sana wamama, karibuni sana.
Aya, sawa.